Salamu zenu hapa ni kung'ata, lakini Mama Kurusumu aliwang'ata ninyi, na alikaa muda mrefu hajafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Ni kwa sababu ya connection aliyokuwa nayo ndani ya TAKUKURU. Mpaka nilipotoa maagizo kwamba kwa nini hamdili na huyu. Hii inatia picha mbaya ndani ya TAKUKURU kwamba yanapotokea mabaya ndani mwenu hamshughulikiani, na hii inapoteza picha nzuri ya chombo hiki, kwa sababu chombo hiki cha TAKUKURU kinapendwa. Ndio maana kila mmoja anakimbilia TAKUKURU, TAKUKURU, TAKUKURU. Wamekuja TAKUKURU, watu wanakuwa na hofu, ni kwa sababu mnatimiza wajibu wenu, lakini kuna percentage ndogo haitimizi wajibu wao. Ninataka mkurugenzi mkuu udili na hii percentage ndogo ambayo inachafua jina zuri la wafanyakazi wazuri wenye heshima wazuri, hata sura zao nzuri, lakini wanashughulikia masuala ya rushwa ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu viongozi, rushwa ni mbaya sana. Rushwa ni mbaya, na rushwa imetuchelewesha sana. Nchi imepoteza mabilioni mengi sana kwa sababu ya rushwa. Ni mabilioni. Kuna miradi mingi imekuwa hewa, miradi inatengenezewa ma variations, cost yake si ya kweli, na wala rushwa walikuwa wafalume kweli kweli, walikuwa hawaguswi. Na ndio maana mimi nawapongeza wafanyakazi na watumishi wa TAKUKURU ambao kwa kweli percentage kubwa mnajituma vizuri sana. Hongereni sana. Haya mafanikio yote niliyoyataja hapa machache, mmeokoa pesa nyingi. Mmeokoa pesa nyingi. Na kwa hivi karibuni wala hamuogopi kupeleka mtu mahakamani hata kama ni bilionea. Hiki ndicho mimi kinanifurahisha sana, na hiki ndicho kinanifanya ninawapenda kweli TAKUKURU. Huu haukuwa mradi wa kuja kufungua mimi wa shilingi milioni 143, lakini hata ukiupiga vizuri hata hiyo thamani iko juu sana. Mimi nimejenga nyumba, ninyi mmejenga nyumba, na hili siwezi nikalificha. Ndio maana nimezunguka hivi nikaangalia, nikasema hapa hamna, hapa tumeliwa. Nikazungumzie wapi? Ofisini hapa hapa, ili brigedia jenerali ujue. Nina uhakika kama umejenga nyumba, huwezi ukajenga nyumba ya namna hii kwa shilingi milioni 143. Never. Nilikuwa namuuliza waziri mkuu, wewe unaweza ukajenga hii kwa shilingi milioni? Akasema hapana. Akasema mimi hapa kama milioni 60. Nikacheki mimi nyumbani nimejenga nyumba ukubwa kama huu milioni 40. Kwa hiyo tufike mahali tuwe tunazungumza vizuri. Nilikuwa nawaangalia hao wataalamu, nikasema hawa ni wataalamu wa variation pia, kwa sababu nimehesabu mabati ya upande huu hayafiki 20. Nendeni mkahesabu upande huu tu. Sasa piga upande huu, piga upande ule, piga na upande huu, zidisha mara 4. TAKUKURU ng'ata! TAKUKURU ng'ata! Tanzania oye! Kwa hiyo pamoja na kazi kubwa mnayoifanya ambayo ni nzuri sana, lazima muanze pia kujitathmini. Mmeniomba fedha hapa za kujenga ukuta bilioni 1, nyumba 7, bilioni 1.
Tulipoamua kuanzisha makao makuu ya Dodoma kwamba wizara zote zihamie Dodoma, kila wizara ilipewa bilioni 1 kujenga makao makuu yake na ikamaliza. Mumuulize Simbachawene hapa, mumuulize hata waziri wenu, hata katibu mkuu wa utumishi yuko hapa Ndumbaro. Bilioni 1 wamejenga wizara pale Mtumba, kila mmoja, kila kitu. Sasa Mgema akisifiwa, tembo huweka maji. TAKUKURU msianze kuweka maji, na hasa kwa sababu TAKUKURU mmekuwa ni chombo ambacho hakiguswi, na hata akipatikana mbaya miongoni mwenu wala hapelekwi mahakamani na kufungwa. Mnatafuta njia, amerudisha, amerecover. Alikave si angelikavia akiwa ndani amefungwa. Kwa nini wengine hawarikavi? Sasa mimi nawaeleza kama kiongozi wenu, you should change. And the change should be total change. Mkianzia na kosti za ujenzi. Na kosti hizi nimezisikia zamani kabla hata wewe hujawa mkurugenzi. Mmeokoa fedha nyingi. Ningetamani niwape pesa za kujenga hizo kuta, lakini si kwa kosti hiyo. Nendeni mkakae tena. Lakini inawezekana watu wako wanaokufanizia variation, wewe umechukua roho, wanaweza wasikupe variation ambazo ni za kweli. Tatu, ukipiga hesabu matofali yaliyoenda hapo unayajua, unapima urefu wa nyumba, unachukua tofali moja la inchi 6, huwa ni inchi 18 kwa 9, unagawa kwa mita utakazozipata pale. Unaangalia na urefu, utajua matofali mangapi yameenda kwenye upande huu. Unatoa upana wa madirisha na mlango, utajua matofali mangapi yalienda hapa. Unaangalia na vyumba, unaangalia hata kwenye kenji zile mbao zilivyotumika, ulitumia za nchi ngapi, zilikuwa za 2 kwa 6 au 2 kwa 3? Je, zilipakwa dawa au nini? Unahesabu tu, ni simple mathematics. Kwa hiyo mnayemsaidia Brigadier General, hebu kaeni basi vizuri, nisije mimi nikajenga nyumba hapa ya milioni 60 ikawa kubwa kuliko hii. Huyo ataondoka na ninyi mliomsaidia mtaondoka. Huu ndio ukweli. Na hata wafanyakazi wanafahamu, sio kwamba hawafahamu, wanafahamu yanayofanyika, mengine ya TAKUKURU sio mazuri sana, lakini nakubali kuwa wapo wafanyakazi wa TAKUKURU wanafanya kazi nzuri sana, na ni wengi, na wanajitolea, wana sacrifice hata maisha yao. Lakini wapo TAKUKURU inawezekana hata 5% ya wafanyakazi ni ovyo kweli. Sasa wafanyakazi ambao ni ovyo, msiwaharibie hawa wazuri. Sifa hizi zote nilizozitaja hapa ni kwa sababu ya kazi nzuri zinazofanywa na wafanyakazi wa TAKUKURU. Ninawaomba sana mrekebishe hizo kasoro. Ninawaomba sana mrekebishe hizo kasoro. Mliamua nifungue nyumba 7 kwa pamoja. Mimi nimeamua kwa heshima ya TAKUKURU, kila nyumba itafunguliwa peke yake.
Hizi nyumba za Mpwapwa zitafunguliwa na makamu wa rais. Nyumba ya TAKUKURU Manyoni itafunguliwa na spika. Nyumba ya TAKUKURU Masasi itafunguliwa na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Nyumba ya Namtumbo itafunguliwa na Mheshimiwa Mkuchika. Ya Ruangwa imeshafunguliwa na Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo hilo jengo la intelijensia atalifungua yeye la hapa Dodoma. Na mimi ya hapa ndio nifungue hii moja ambayo nitaifungua, lakini gharama zake ziko juu. Sizifahamu zingine. Hii gharama iko juu, iko juu. Lakini nimeamua kuifungua. Na utakaponiletea cost value ya kuta mtakazozizungusha zote katika nyumba saba, ile cost itakayokuwa nzuri si bilioni 1, nitawapa kwa sababu ya kazi kubwa mnayoifanya TAKUKURU. Na nina uhakika haitazidi milioni 500. Mnajenga ukuta wa urefu ngapi kwa ngapi? Wewe si ulitajwa hapo ukasimama. Mnajenga urefu gani? Zungumza kwa sauti. Ndio maana mnene huyu. Ingawaje kunenepa sio vibaya. Ehe.
Asante Mheshimiwa Rais. Urefu wa ukuta wote kwa ofisi kama ya Chamwino ni mita 354.
Wewe zidisha hivi urefu kwa upana. Usizungumzie juu ya circumference.
Ni square mita 7,800. Ndio.
7,800 itatumia matofali mangapi?
Nitaomba muda kidogo nifanye kazi.
Ukuta una urefu gani?
Ukuta una urefu wa mita 2.2.
Mita 2.
Ndio mkuu.
Kwa nini unajenga mita 2? Ni gereza.
Hapana.
Unajua vitu hivi mtawekewa vitu ambavyo ni unnecessary. Mimi hapa urefu wangu ni sentimita 168. Kwa hiyo ni mita 1 point something. Mita 2, wewe una mita ngapi?
Mimi na mita 1.65.
Sasa mita 1.65 ukijenga ukuta hivi halafu kaweka na nondo zile za kuchomeka mpaka likafike juu kama unajenga gereza.
Tutalizingatia hilo mheshimiwa.
Na sheria za hapa ukuta hautakiwi kuwa zaidi ya mita 2.
Sawa.
Ndio sheria za jiji hapa. Kwa nini ninyi mnavunja sheria?
Sawa mheshimiwa. Tutalizingatia hilo mheshimiwa.
Unajua hapa mtawekewa mavariation ya ajabu mpaka mtashangaa. Watakwambia hata kwenda chini ni mita ngapi?
Chini tunaweka kozi nne za tofali ambazo zina urefu wa sentimita 60.
Kwa nini unaweka kozi 4 kwenda chini? Wakati kozi ukijenga matofali kozi 3 ukayalaza, au kozi 2 ukayalaza, mengine ukayasimamisha, yana save the purpose. Wewe nyumba yako utajenga kwenda chini, tena nyumba ambayo sio gorofa, kozi 4.
Hapana mheshimiwa, zile tofali za kulala zinakuwa ni mbili zinafukiwa chini.
Mimi bana najua ujenzi rafiki yangu.
Mheshimiwa.
Tena naomba usibishane.
Sawa mheshimiwa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ninajua ninachokisema. Unaweza ukamdanganya huyu brigedia sasa amechukua sheria ni ngwini. Mimi sio hivyo. Na nimekaa kwenye construction industry kwa zaidi ya miaka 20. TAKUKURU ng'ata. TAKUKURU ng'ata. Niliona hii ni send hii message ndugu zangu kwa mapenzi mazuri tu makubwa nilionayo juu ya chombo hiki. TAKUKURU nawapenda.
TAKUKURU nawapenda. Katika kipindi changu cha miaka 5 mmefanya kazi nzuri mno. Kila nilipokuwa nikiagiza kwamba kuna mahali fulani mnakwenda. Hii ndiyo sifa ya TAKUKURU ya chombo hiki. You are so good. Lakini msiruhusu variation za watu wachache. Zitawapotezea sifa nzuri mlizonazo. Ninyi ni super. Huu ndio ukweli unaotoka kwenye moyo wangu. Na wengi wala ninyi sio matajiri, mnaishi maisha ya kawaida sana na maisha ambayo ni very risky. Na ndio maana nilisema hakuna sababu ya ninyi kukaa kwenye nyumba za kupanga wakati ulikopanga huyo huyo ni mwizi, labda ni mla rushwa. Na nilitegemea mkurugenzi wenu mkuu aniombe hela za kujenga nyumba za wafanyakazi. Na kama hilo unaliomba, na kama hilo wafanyakazi wanaliomba, si ndio? Nitatoa bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za wafanyakazi. Lakini wasiende kusimamia watu wako hawa. Peleka michoro yako, wape JKT wakajenge hizo nyumba. Mkuu wa JKT yuko hapa, CDF. Hizi fedha wakupe wewe, watafute kiwanja, na mkurugenzi wa jiji atafute hilo eneo, zianze kujengwa nyumba kwa ajili ya wafanyakazi wa TAKUKURU hapa Dodoma. Sawa jamani? Haya, lakini usiwape hawa. Hawa nimeshawashutukia mimi. Hawa nimeshawashtukia. Wako hapo, niwataja kama wane. Mwingine yuko pale, ameshatoka wa pale, alikuwa peke yake. Wewe mwenye shati la ugoro ugoro, nilikuona umesimama. Mwingine yuko kule, mwingine yuko kule. Hawa achana nao. Umenielewa bana Brigadier General? Nataka wafanyakazi waishi kwa raha. Wanapoenda kwenye kazi yao wakaifanye kama malaika. Anaingia kwenye nyumba yake, anakaa, anakwenda anamshika mla rushwa. Rushwa huwezi ukaipeleka kwa uzembe uzembe, kwa shida shida. Hata kama siku nyingine maslahi yao ni madogo, wameni impress, lakini haijafika vizuri vizuri sana. Tuanze na swala la accommodation. Tuanze na swala la accommodation. TAKUKURU ni muhimu katika nchi hii. Kama tunataka kujenga nchi ya viwanda, nchi yenye uchumi wakati tumeshafika, twende mbele. Chombo kama TAKUKURU ni muhimu. Ni muhimu sana. Na mimi nataka kuwahakikishia sitawaacha, niko pamoja na ninyi. Niko pamoja na ninyi. Lakini hawa wanaopoteza direction, muonyane ninyi kwa ninyi humu. Hicho ndicho ninawaomba. Mkachape kazi, mtangulize masilahi ya taifa hili, lakini pia mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Mitume kama Yesu aliuzwa kwa vipande 6 vya rushwa aliyofanya Yuda. Rushwa ni mbaya mno. Mimi nikizunguka kwenye wilaya, mikoa, kila mahali ninapozunguka unaiona hapa kuna rushwa. Unakuta mwanamama analia, amedhulumiwa, labda hajapata urithi wake. Na unakuta chombo cha TAKUKURU kiko pale wilayani. Unakuta wananchi wamedhulumiwa mazao yao, chombo cha TAKUKURU kipo.
Unakuta kwenye ardhi watu wanalia, wamedhulumiwa mashamba yao. Chombo cha TAKUKURU kipo. Unakuta tajiri mmoja tu anawanyanyasa maskini. TAKUKURU mpo. Na kero hizi ndogo ndogo kwa wananchi maskini zinauma mno, zinauma mno. Na ndiyo ninyi mliumia mlipodhulumiwa viwanja, mpaka mkurugenzi wenu mkuu anakuja kuniomba mimi. Mlikuwa mnatoa pesa tu, mnaambiwa mtapewa viwanja. Miaka mingapi imepita? Sio mitatu, ni zaidi ya miaka mitatu. Ni miaka mingapi? Miaka 7. Watu wameshaweka pesa, ameshachukua kiwanja, hamna. Hizo fedha mngekuwa mnazifanizia biashara zingekuwa zimezaa. Na ninyi ndio TAKUKURU, TAKUKURU kwa TAKUKURU. Mnang'ata na ninyi mnajing'ata humo humo. Lakini lingine ambalo ni la msingi sana, TAKUKURU isitumike. Unamuona huyu kwamba huyu anaitwa wa TAKUKURU, mshughulikieni huyu. Kumbe unashughulika kwa sababu ya instruction ya tajiri mmoja. That's very bad. Mtangulizeni Mungu katika kazi yenu, mkazingatie maslahi ya taifa, lakini mkazingatie pia utu wa watu. Kashirikianeni na DPP. DPP yuko hapa. Yapo mambo yanachelewa kwa sababu ya kusingiziana TAKUKURU na ofisi ya DPP, kwamba hii kesi haijapelekwa mahakamani kwa sababu DPP hajatoa kibali. Lakini mna kifungu cha sheria, nafikiri namba ngapi? 48 hadi 35. Ni ngapi? 15. Kinawapa mamlaka ninyi kupeleka mahakamani moja kwa moja. Kwa nini hamkitumii hiki kifungu mpaka mnasubiri kibali cha DPP? Kila kesi tunasubiri kibali cha DPP. DPP naye ana makesi mengi. Na saa nyingine mnapeleka ushahidi haupo, is too diluted. Anawarudishia jarada kwa sababu haoni mahali pa kesi inaweza ikaenda ikasomwa. Sasa niwaombe wakubwa wa TAKUKURU, yale mnayoyaweza kuyashughulikia ninyi bila kuyapeleka kwa DPP, shughulikiani nayo.